In the knee, there are two tendons in between. They cross each other. They hold the knee together. So one of them, I severed it. So I only remained with one. So the stability of the knee was not so stable.
Novemba mwaka 2018, timu ya taifa ya raga ya wachezaji 15 ilianza safari ya kusaka tiketi ya kushiriki kombe la dunia awamu ya mwaka huu nchini Japan. Ni katika kipindi hiki ndipo wachezaji watatu Dalmas Chitui, Coleman Were na Martin Owila waliuguza majeraha baada ya kushiriki mechi dhidi ya Ujerumani, Hong Kong na Canada. Miezi mitatu baadaye, ripoti ziliibuka kwamba wachezaji hawa walikaa kwa kipindi cha miezi mitatu kabla ya kupata huduma za afya. Kulingana na shirikisho la raga nchini, kutopatikana kwa madaktari wa upasuaji na migogoro kuhusu bima ya afya wachezaji ndio sababu kuu wachezaji hawa kukosa huduma za afya kwa muda ufaao. Japo wachezaji hawa walipata huduma baadaye, tatizo la wachezaji kutelekezwa pindi tu wanapougua, wanapoiwakilisha klabu au timu ya taifa na kulazimika kutumia mipango mibadala kupata huduma za afya hayako tu katika ulingo wa raga. Safari ya mchezaji Dakon Owino kwenye raga ilifika kikomo baada ya mushkili wa upasuaji.
So I went to a facility, a popular one in Nairobi. I won't mention because they didn't do a good job. That actually made it worse. Yeah, because for them, they focused on my insurance cover. In Kenya, you have to be very careful. The hospitals and caregivers actually inquire what insurance cover you have, to what extent you're covered. Then they tailor make your treatment to that cover. I was on crutches for like around 4 or 5 months, but the injury didn't get well. Actually, there was out of pain with it. And the knee didn't get strong at all. Yes, so when I would try to work it out in the gym, it would just be painful. So somebody advised me to go to Kijabe, in is it Kijabe Hospital in Kijabe? Yes, in Kijabe, yes. So there were some American doctors visiting, and I was told they usually go there every year, and they do pro bono, they do free consultation and surgeries. As long as you have NHIF, they'll do the surgery. So I went there, I got a diagnosis. They told me what happened. I explained that I went for surgery somewhere, and they told me these guys actually, they messed it up even further.
Dakon alitamba katika ulingo wa raga akichezea timu ya raga Nakuru kabla ya kujiunga na Black Blood RFC.
They've got other teams, yeah, because it's I think,
Aliwahi mataji si haba kipindi anasakata raga kabla ya kujeruhiwa.
yeah, if I would have gotten the right diagnosis and the right treatment, definitely I would still be playing even right now, I think. But because of the limitations of care and also of the surgery capabilities at that time in Kenya, I could not continue playing.
Ukosefu wa miundo misingi, kutelekezwa na washikadau na mifumo isiyofaa ya kuhudumia wachezaji wenye majeraha ni baadhi ya sababu za kuongezeka kwa visa vya taaluma za wachezaji kukatizwa mapema hapa nchini. Oktoba mwaka 2018, mlinda lango wa timu ya Sony Sugar John Wao aliugua jeraha la goti akishiriki mazoezi kabla ya msimu wa ligi kuu nchini ya soka kung'oa nanga. Kulingana na mkataba wake na timu ya Sony, usimamizi wa klabu ya Sony ulifaa kushughulikia matibabu yake, lakini matukio ya kuvutana yalimlazimu Wao kutafuta njia nyingine.
I came back for again training kiasi ni pre-season. Nikakataa. Kaambia doc na feel. Juu hata kutembea a distance of 100 meters ilikuwa ngumu. Kaambia doc inahitaji niangaliwe. So I had to go to the company's hospital. Wakanicheck, then wakanirefer for further checkup.
Shirikisho linalosimamia soka duniani FIFA lilichapisha sheria zitakazofuatwa kabla ya vilabu kupata leseni ya kushiriki madimba ya mashirikisho ambao ni wanachama wa FIFA. Sheria hizi zilipania kuhakikisha kila klabu ina uwezo wa kuwahudumia wachezaji, makocha na mashabiki wake katika vitengo tofauti, kikiwepo kitengo cha afya wachezaji. Makongamano ya kuelimisha wasimamizi wa vilabu kuhusu sheria hizi yameandaliwa na shirikisho linalosimamia soka nchini FKF kwa ushirikiano na shirikisho la kabumbu barani CAF, huku timu 16 za ligi kuu nchini na 20 za ligi ya daraja la pili NSL zikiwakilishwa. Kufikia mwaka 2018, Vilabu vingi vinavyoshiriki ligi kuu nchini vilikuwa vimefaulu kutimiza asilimia 50 ya sheria hizi maarufu Club Licensing Regulations. Japo ni asilimia 50, vilabu vingi havijatimiza kipengee cha A na B cha sheria hizi. Hii ndio sababu vilabu havina mifumo kamili ya kuwashughulikia wachezaji pindi tu wanapoumia uwanjani.
Most clubs wana insurance. So unapata player akiumia, ha? Wewe ni mzuri tu wakati uko ground, but ukishatoka, ukishaumia watatafuta replacement, wewe utakaa hapo. Yeah, timu itaendelea. Most players wanaumia sana sana sana. I can't mention names here, but wanaumia, wamepata injuries, wamejishughulikia, but wakishajishughulikia, those clubs want them back to those teams to perform again for them.
Takriban kilomita 4 kutoka jiji kuu la Nairobi kuna kliniki ya kipekee, kliniki ambayo imewahudumia wachezaji kipindi wanapata nafuu baada ya kufanyia upasuaji. Kliniki ya tiba maungo ya Afrika Mashariki maarufu the East Africa Physiotherapy Sports Clinic. Chini ya uongozi wa Lameck Bogonko, kliniki ya tiba maungo ya Afrika Mashariki maarufu East Africa Physiotherapy Sports Clinic ni moja ya kliniki chache inayowapa wachezaji tiba za maungo.
Kenya still we are lagging behind in terms of the number of physios, because I think according to the World Rugby, no, World Health Organization, WHO, they have a ratio of how many patients a physio is supposed to see per day. There are so many physios who have realized that sports physio is very interesting in this. So there are so many guys who are now practicing into sports physio.
Tabibu wa maungo anachangia pakubwa kuhakikisha wachezaji ni shwari kiafya wanaposhiriki mechi, lakini kuwepo kwa mechi nyingi na michezo kuwa kitenga uchumi cha kipekee, wachezaji hulazimika kushiriki mechi kabla ya kupata nafuu kamili.
There are situations where people have been forced to play with an injury, but always the decision must be made, how bad is the injury? Is it something playable? Because nowadays there are more techniques like strapping, taping, and so that the player can be able to perform.
Kikosi cha kuwahudumia wachezaji pindi wanapougua kinahitajika katika kila timu, japo mashirikisho na timu tofauti nchini zimeweka mifumo ya kuwapa wachezaji huduma wanapojeruhiwa. Visa vya wachezaji kutelekezwa wanapougua jeraha bado vinaongezeka. Peter Mwaura, Ganga Ganga Michezoni, KUTV.